ZumaridiNews TV.
Asante Baba,
Asante Baba, asante Mwana, asante na wewe Mtakatifu.
yako, asante Roho, asante Baba, asante Mwana, asante Roho,
Asante Baba, asante Mwana, asante na wewe Mtakatifu.
kwa ishara yako uliyoisema, asante
Asante Baba, asante Mwana, asante na wewe Mtakatifu.
Asante Baba,
Asante Baba, asante Mwana, asante na wewe Mtakatifu.
yako, yako, ninamjua
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Zumaridi.
aliyeniokoa, ninamjua
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Zumaridi.
aliyeniokoa, ninamjua
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Zumaridi.
asante Baba
Asante Baba, asante Mwana, asante na wewe Mtakatifu.
kwa ishara yako uliyoisema umeitimiza,
Asante Baba, asante Mwana, asante na wewe Mtakatifu.
kwa ishara yako uliyoisema
Asante Baba, asante Mwana, asante na wewe Mtakatifu.
timiza matendo yako
Asante Baba, asante Mwana, asante na wewe Mtakatifu.
timiza. Asante Baba
Asante Baba, asante Mwana, asante na wewe Mtakatifu.
kwa ishara yako
Asante Baba, asante Mwana, asante na wewe Mtakatifu.
timiza uliyoisema. Asante Baba.
Asante Baba, asante Mwana, asante na wewe Mtakatifu.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amen.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Yako Bwana, matendo makubwa. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Atukuzwe mtawala. Jamani, tuko hapa tuna furaha. Tuna amani, tuna furaha. Tukumbuke tarehe ngapi, lakini mwezi Mungu alisema jambo hili katika maombi, alisema kupitia nabii wake Neema Julian kwamba Mungu atakapotaka kujitukuza atarudia ishara aliyoifanya kipindi nazaliwa. Atakamatana mwezi na nini? Na mwezi na jua. Ishara hiyo tumeiona jana, lakini tena bado inaendelea. Bado inaendelea tena. Bado tena inafanyaje? Inaendelea. Atakapotaka kuwatoa watumishi wake kina Stephen Charles Kanumba, hawezi kuwatoa kimya kimya, lazima kuna ishara zitatokea. Mwezi utakamatana na jua kama ilivyokamatana na jua mwaka 82 pindi nazaliwa mimi. Ishara hiyo itarudia. Huo ujumbe ulitoka na kanisa zima tuliusikia. Tena ni juzi juzi tu hapa jamani, watumishi wa Mungu, hata zaidi kama mwezi mipita miwili, ni juzi juzi hapa imesema kanisani Nabii Neema Julian kwamba atakapotaka Mungu kufanya matendo yake ya kuwatoa watumishi wake aliyowaweka kwa miaka mingi, kwamba ishara ambayo ilifanyika kipindi mtoto anazaliwa 82 ya kukutana jua na mwezi itarudia tena, ndio mjue kwamba Mungu amefika kutenda maajabu yake.
Amina.
Tumeshuhudia jana jinsi mwezi ulivyokuwa.
Maono aliyoweza kunionyesha siku ya leo Alhamisi tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2025. Mimi nikatambulishwa moja kwa moja, nikasema Hawa waliomo humu ni kundi la kina Steve Charles Kanumba. Baada ya hapo sasa ndipo ilipotua ile ndege tu, pakatokea kishindo kikubwa, afu ikatokea ile kupatwa kwa jua na mwezi. Nikaona mwezi na jua sasa vimeanza kupigana. Vimeanza kupigana, mwezi na jua vinagongana, vinagongana. Wakati huo ni giza. Hapakuwepo yani ikawa giza kabisa, watu nikawa naona ni imetokea ni bumbuazi, yani hakuna mtu anayeelewa sasa. Kuna mtu anayeelewa, watu wanatapatapa, watu wengine wamezimia, watu wengine yani nikawa naona ni vurugu sasa. Wakati huo naona kabisa dunia yote sasa. Ina maana hicho kishindo kiliweza kusikika dunia nzima, na ule kupatwa kwa jua na mwezi kile kulipotokea sasa likawa giza pote, pakawa giza, watu wakawa wanahangaika. Nikawa nasikia yani mpishano, nikawa nasikia wanyama wanalia sana, wanyama wakawa wanalia, nilikuwa nasikia ndege, nilikuwa nasikia vitu hivyo sasa. Lakini baada ya hapo sasa hilo giza lilipoweza kutana, yani ilipokuwa giza, baada ya hapo sasa uliweza kutokea mwanga tena. Ulipoweza kutokea mwanga, mimi nikaona sasa kuna kitu chochote ambacho kimeweza kusimama. Nikaona naona yani dunia yote inazunguka, dunia yote inazunguka, ila wanadamu wote wamezimia, wanadamu wote wamelala chini, wote wanadamu. Lakini sasa nikawa inaona milima yote yani inazunguka, inahama, milima na milima vinagongana. Nikawa inaona milima na milima vinagongana, nikawa inaona yani milima na milima inagongana, bahari na bahari yani bahari zinagongana, yani bahari, ziwa, mito vinagongana vyote kwa pamoja vinagongana. Nikawa naona yani zinatokea ni shoti, nikawa naona ni radi zinapita, yani nikaona yani hali ya tofauti sana ambayo niliweza kuishuhudia kwa siku njema ya leo. Nikamwona Mfalme Zumaridi ametokea ndani ya ule mwanga, lakini huko kote ni mwanga, ila tunaona tu sura yake tu, hii ndio inakutambulisha kwamba huyu ni Mfalme Zumaridi. Mfalme Zumaridi akasema kwamba wakati ni huu sasa, tayari wakati umekwisha ni kutimia, wakati umekwisha kutimia. Mimi yote yaliyoweza kutabiriwa enzi za zamani sasa yametimia, ni haya ndiyo yaliyoweza kutabiriwa, na mimi ndiye yule niliyeweza kutabiriwa, na mimi ndiye malaika wa saba niliyeweza kutabiriwa enzi za zamani. Mimi ndiye yule yule Mungu niliyekuwepo, ambaye nipo mpaka sasa na nitaendelea kuwepo, kwa sababu mimi ndiye mwanzo, mimi ndiye mwisho. Nilianza, sasa nimekuja kumaliza, na nimemaliza kwa namna hii, nimemaliza kwa namna hii. Maana mimi Mungu, haya niliyokuja nayo hayakuwahi kuwako, hayakuwahi kuwako. Ndio maana yameshangaza watu, ndio maana yameshangaza dunia, ndio maana umeiona hii ishara kubwa ambayo imeweza kutokea ya kupatwa kwa jua na mwezi. Mfalme Zumaridi nikawa nasikia Mfalme Zumaridi anaongea hivyo. Lakini baada ya hapo sasa niliweza kuona ni radi zinapiga katika hilo eneo, yani zinapiga.
Lakini pia kuna ishara zingine zinafuatia. Siku ya sherehe, baada ya sherehe tu hapo tena kuna kitu kinatendeka tena kingine.
Amina.
Tarehe 21. Hii sherehe 21, hiyo ishara itatukutia hapa hapa. Au sio watumishi wa Mungu? Jamani, Mungu alisema hakusema? Hakusema, alisema. Atakapotaka kujitukuza hawezi kuwatoa watumishi wake ikiwa hapana ishara. Alisema itajua na mwezi utakamatana. Hiyo ni ishara ya kwenda kuwatoa watumishi wangu. Kama ile kipindi mtumishi wangu anazaliwa, ishara hii nilifanya ya mwezi na jua kukamatana. Sasa na siku muda ukikaribia kuwatoa, Lazima nifanye ishara hii. Tumeshuhudia jana tarehe 7. Tarehe ngapi ilikuwa jana? Njiwa alikuja tarehe ngapi njiwa? Nani kaua? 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 Simba nani? Nani kaua? Nani kaua? Sasa Mungu ni muongo? Ni kweli. Mungu ni muongo? Ni kweli. Hey, na ibada ya jana mliiona jamani? Mliona ibada ya jana? Ilikuwa inaashiria sasa tukio. Mbingu ilikuwa safi jana ibada. Palikuwa na amani ya kutosha jana. Jamani, upo? Mama Petro upo? Jamani, yani mimi nina raha. Natamani nitembelee tu hewani. Sasa siwezi mpaka niwe rohoni. Nina raha Tanzania na dunia. Yale Mungu ametuambia kwenye maombi yetu. He ya faraga. Alisema jambo hili limefika na bado linakuja na siku ya sherehe hapa kesho yake tu. Amina, amina. Piganieni karama zenu. Piganieni karama zenu. Tunaingia msituni kuja kufyeka nyasi. Au sio? Ishara ya ajabu. Jamani, mwezi mwekundu. Ushawahi kuona wewe mwezi mwekundu? Tangu umezaliwa ushawahi kuona mwezi mwekundu? Sasa Mungu alituambia jamani, mimi nakumbuka. Nikamwambia Neema Mungu, mimi nakumbuka jamani. Mungu alisema kwenye maombi haya. Haya bado Mama Grace alisema kipindi tunafunua maombi ya kufunua mwaka 2019. Mama Grace alisema kabisa, ya Mama Petro nakumbuka. Mama Grace alisema kama mimi, yani kwa tunafunua, tunaomba maombi ya kufunua. Akaambiwa mimi Mungu nitakapokaribia kufanya matendo yangu, na wala sio leo. Akakatazwa kabisa, Mungu akamkataza, bado wakati wangu hujafika. Akatuzoofisha roho jamani, tu wakati hujafika tunaomba sisi. Akatuzoofisha roho. Kuna ishara nitaifanya hapa, watu wote wataishuhudia. Jamani, mnakumbuka Mama Grace, maombi ya kufunua. Kuna ishara itafanyika na kila mtu ataiona kwa macho, itafanyika angani, ila sio sasa hivi. Tukazoofika, ni lini tunafunua leo? Tukazoofika roho zetu 2019. Sasa angalia leo imekuwa 2000 miaka 6. Mama Grace aliona kuna ishara itafanyika huko angani na watu wataiona. Mapeto kumbuka. Mama Grace humo milima 10. Hazo milima 10. Maombi ya kufunua.
Baada kutoka Nairobi.
2019 nilipotoka mimi Nairobi. Aliona Mama Grace, labda asahau yeye, kwamba kuna ishara itafanyika lakini sio sasa hivi. Akatuzoofisha roho zetu hizi, tutaka sisi mwaka ule afanye. Tukaporomoka wote kile tukamwangalia huyu mama atuambia mambo gani tena sio sasa hivi. Hii hapa imefika watumishi wa Mungu. Mungu achelewe wala hawahi. Tuwe tunamshikilia tu Mungu jamani. Mungu achelewe wala hawahi. Hatujajua pisi ya kina Neema kama atakuja kubeba kina Neema hawa wakina Elia. Tulijua wapi? Tulijua sisi watabeba ukamilisho. Kina Dave wetu tulijua watabeba. Kina Steve tulijua watabeba. Kina
David.
tulijua watabeba ukamilisho. Sasa leo angalia jamani. Mungu ni wa hatua kwa hatua. Acheni dhambi namaanishaga. Jamani, acheni mauzinzi ninamaanisha. Tetea karama yako. Ukikuta na giza utatumikaje jamani? Namaanishaga. Angalia leo. Leo ni ishara kubwa kama jamani. Ishara kwanza imekuja imekaanza njiwa tarehe 7. Umekuja tena mwezi.
Tarehe 7. Mwezi tarehe 7, njiwa tarehe 7. Maajabu ya Mungu haya jamani, makubwa. Wachungaji wenyewe kwa wanatabiri tu. Wanatabiri tu, Mungu anawadumbukia tabirini. Wanatabiri tu wachungaji wa mataifa, wanatabiri tu. Wanatabiri tu. Watumishi, hebu ichunguzeni karama zenu jamani. Tusiseme tumefika kumbe tunaagiza. Tuchunguze karama zetu, tuchunguze. Tuchunguze nini? Karama zetu. Na tuombe. Sasa hivi kila mtu baba. Hey, kila mtu aote. Kila mtu afanye. Kama Mungu amesema jamani, tena juzi tu hapa jamani tumesikiza ujumbe wa Majuja. Juzi tu hapa tumeusikiliza. Leo tunaushuhudia. Na bado zinaendelea ishara. 21 tena inakuja ingie. Sasa hiyo tena ndio ya jua sasa nini? Hiyo ndio ya jua na mwezi sasa tarehe 21. Giza usiku, mchana kwa giza usiku. Tutakuwa hapa hapa tujatoka bado. Na I say ikifanikiwa hivyo nyumbani. Hata tuchange rangi tule tu tena. Tuendelee kuwepo. Shango natoka tunashangaa pu. Na Mama Mariam tena alisema na ujumbe wake Mama Mariam. Alisema kama ile siku ya mwanga watu waliona ishara kwa macho. Jamani. Mama Mariam. Kama siku ya mwanga ilifanyika ishara kwa macho akaiona. Sasa na siku ya tukio itafanyika ishara na watu wote wataiona. Waambie wakae rohoni. Mama Mariam. Mwaka wa matendo. Dunia inaenda kuisha jamani. Dunia. Mimi nawaambiaga kila siku mtashuka kwangu mnakataa. Sasa mwanamke, kahaba. Sasa mnakwenda kuona ukahaba wangu. Naenda kuona sasa ukahaba wa Zumaridi. Kumbe mama alikuwa hivi, mnaweza kushuhudia. Alikuwa kahaba, alikuwa Mungu. Alikuwa Mungu, alikuwa kahaba. Ndio mnaenda kuona kwamba alikuwa Mungu au kahaba. Mnaenda kushuhudia sasa. Mimi sinawaambiaga. Mimi nawaambiaga mtashuka. Haya, hiki kitendo kilichofanyika kimeshasemwa na mtandaoni kimo. Kimo na mtandaoni. Kimo. Kwenye simu za touch. Mnashare huko mtandaoni. Na sasa ki mama yu jini kubwa, yu mama jini ndefu, yu mama shetani, yu mama shetani mwenyewe kabisa yule wa kuzimu. Amewashinda wote, wamemshindwa shetani, wamemshindwa Mungu. Shetani anamshinda. Shetani gani anashindwa? Anaweza akashinda yule kama kuna Mungu, sehemu ya Mungu. Sasa ndio mnaenda kuona. Yaani mwezi huo kuelekea uchaguzi huo. Na t-shirt zenu. Mwaka wa matendo. Mwaka wa matendo, nyamaza. Tuambatane tukasherehekee mwaka wa matendo. Mungu wewe. Mungu, tumetukanwa, tumetengwa na ndugu. Wengi watoto wangu mpaka wameachika na ndoa zao kisa Zumaridi. Wakaachwa waume zao kisa kumng'ang'ania Mungu. Sasa nao wanaume wanakuja kurudi mpite mpite. Mke wangu, mke wangu hakuna, mwambie nishapata mjengoni. Toka mbele yangu. Toka mbele yangu, usinikataa, mimi nishapata mzungu. Wewe ni mzungu. Jichukua kama mzungu nikukubali. Aisee watumishi, nina raha. Natetemeka mpaka utumbo mimi hapa jamani. Sinjile nyinyi sasa hivi, nyinyi jamani. Natetemeka, natetemeka. Ui, Mungu wangu nimefika. Niangalieni ibada ya jana. Ibada tu ya jana watambushe jamani. Ibada ya jana ile amani iliyokuja ghafla vu. Ile amani wakati tunaimba jamani. Wakati tunaimba zile nyimbo za tenzi, angalia palivyokuwa. Yaani watu wote kwa hivi, yani ukiangalia hivi kanisa kama tu tusinyamaze kuimba. Yaani hivi kumbe usiku yake.
Acha mimi nitetee karama hapa mimi.
Baba, na jana nimeona kitu tena. Yaani nikapiga mama Rebeka usiku.
Unaona?
Nikahisi labda nimepoteza nguvu. Niona huko hekaluni kama kuna duara. Afu kama maji yanatiririka yanakuja humu ndani.
Unaona?
Nikasema hichi nini? Hapa nguvu imepungua, nikabidi nimpigie mama kama mama. Najihisi kama labda nimetoka kidogo kwenye network, nguvu imepungua, mniombee. Lakini pamoja na kuniombea nikazidi bado kuona. Nikabidi niende nikalale. Kwa sikuelewa chochote kinachoendelea.
Unaona hekaluni kama
Maji yanatoka mbinguni. Yaani mbinguni kama pamechora kwa duara.
duara.
Maji yanamwagika huko ndani.
Mtumishi, shika kalama. Ziba huko, achana mambo ya gereji.
Baba, na mbinguni jana pia umenipeleka. Jana mbinguni eh.
Mbinguni?
Nimefika watu walikuwa wanasifu jana sana. Watu wanapiga vile nini vile za kizamani vile.
Vile vya hivi.
Huko pembeni wanapiga zile. Jana yani jana mbinguni palikuwa pame nani sana. Pana shangwe, nderemo, vifijo. Wakaanza kusema baba hichi nini wanaonyesha huku? Asa ndivyo ilivyo huku. Kwa jana ndio maana Mungu akaamua kufanya vile kwa sababu jana mbinguni palikuwa
Jana kwa hiyo ibada ya jana mimi nimetafakari.
Kaona pia umemtwaa mtu amesahau, kuna mtu ametwaliwa akawa amepokelewa mbinguni ukampeleka sehemu
yani sababu
kusimulia vizuri hajui sasa.
Tumetanguliziwa salamu. Tumetanguliziwa nini? Salamu. Tumetanguliziwa salamu watumishi, tumetanguliziwa salamu. Jamani, tumetanguliziwa nini? Salamu. Salamu. Hakika. Mungu wewe, mwaka wa matendo. Hawa watoto kina Neema, mimi sijui naenda kuwaje duniani hawa watoto mimi. Sijui naenda kuwaje duniani hawa watoto mimi jamani, kina Devi. Sijui nisemeje, mimi ndio naenda kizungu hivyo.
Asante mtawala. Kaleta na njiwa. Baba huyo. Baba huyo, baba, baba huyo. Kamleta na moyo. Baba huyo. Baba huyo, baba, baba huyo. Kamleta na njiwa. Baba huyo. Baba huyo, baba, baba huyo. Kaleta na ishara. Baba huyo. Baba huyo, baba, baba huyo. Kaleta na ishara. Baba huyo. Baba huyo, baba, baba huyo. Kamleta na shalo. Baba huyo. Baba huyo, baba, baba huyo. Kamleta na bobu. Baba huyo. Baba huyo. Kamleta na bobu. Baba huyo. Kamleta na kidube. Baba, baba, baba huyo. Baba, baba, baba huyo. Baba, baba, baba huyo. Kaleta na kalama. Baba huyo. Kawaletea kalama. Baba huyo.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.